Beti 70% hatukumbuki kwa haraka jina la msanii aliyerap kwenye Cinderella ya Alikiba.
Mami, mala upo bize mami.
Jamaa anaitwa Spince Seseme, na usichokijua jamaa ni mmoja wa wasanii wachache wenye ngoma zaidi ya moja na Alikiba. Jamaa ana ngoma inaitwa Ayaya. Kiba alimpigia bonge moja la chorus.
So nizungumzie kolabo party ya huu wimbo. Mahusiano ya Alikiba na Prince yalikuwa ni kama mahusiano ya Feruz na Professor J, kama unafuatilia mahusiano yao ya kikazi, kwamba huyu mmoja alifanya naye ngoma ikahit na wakaenda kufanya ngoma ya mwenzake pia ikahit. Yani nazungumzia Nikusaidiaje ya Professor J na walivyokwenda kufanya Starehe ya Feruz. Ni ngoma ambazo huyu alimuita mwenzake, huyu naye akamuita mwenzake, then zote zikahiti. Kwa hiyo ni kama ilikuwa win-win business.
Na kama tukipima mzani wa unyade kwenye ngoma hizi mbili, basi mkubwa amemdhulumu sana Ali Saleh, maana verse aliyopita nayo ilikuwa somehow average, na baadhi ya watu wana argue kwamba jamaa ameharibu ngoma. Labda ndio maana watu wengi hatukuwa makini kumfuatilia ni nani aliyechana. Tuachane na mwana. Hivi kwa nini Ali alimwambia bidada rudi home wewe, rudi nyumbani?
Rudi home wewe, rudi nyumbani.
Let's keep it real. Ina maana Ali alikuwa anaamini bidada alikuwa amekuja da specifically kufufua pendo na yeye tu. What if alikuja kwenye mishe zake nyingine, ila kwa kuwa alikuwa anajua Ali ni mtu maarufu na alishakuwa na interest naye shule ya msingi Kigoma, basi apate kitonga ya kutumia malavidavi ya enzi za mwalimu.
Sidhani kama uhalisia ikitokea mtu ambaye mlideti shule ya msingi ukikutana naye itaishia hivyo.
Maana tukisema ukweli, umbali wa kutoka Kigoma mpaka Dar kumfuata mtu ambaye hauna taarifa zake sio mchezo mjue. Binafsi nilimuelewa Ali alivyomwambia bidada wasalimie Kigoma, waambie nishaoa. Maana inavyoonekana bidada ana kamdomo fulani hivi, ataenda kutangaza K-Town kwamba bwana Ali mjini mambo yake yapo kama mcharo huku Dar es Salaam.
Wasalimie Kigoma, mwambie nishaoa.
Kwa tuliosoma Cuba tunajua Ali alimaanisha kumwambia bidada, najua ukienda Kigoma utawaambia watu kuwa tumeonana na nina damshi, ila usisahau kuwaambia kuwa nimeshaoa. Maana kizamani zamani ukishajua kuna mtu yuko Dar es Salaam na unamfahamu, utafanya juu chini uje kumuona na kuliona jiji. Na kwa kukazia mada akamwambia kama hawataamini kama ameoa, wakitaka kujua aliolewa nani, basi jina la biharusi aitwa Cinderella. But kipi kinauma zaidi kwa bidada? Kusafiri umbali mrefu kumfuata mtu alafu unakutana na kitu kizito, kuambiwa kuwa safari yako haijafanikiwa na kukushauri tu urudi nyumbani. Mind you, sio Magomeni Mapipa au Kinondoni, hapana. Yaani urudi Kigoma au kuambiwa nishampata mwingine ambaye anayenifaa. Kuna kamjadala kwa baadhi ya watu wanauliza, Alikiba alikuwa na uhakika gani kama mwanadada atarudi Kigoma? What if bidada alikuwa ndo amehamia Dar mazima? Sakata ilichukua mwili mpya baada ya mwanetu alipoanza kumchana bidada kutoka K-Town aliyetumbua jipu kuwa ishu ni ile ile aliyoimba meneja wa Maarifa, vipo vya kushare sio mapenzi. Ndio maana Spince anamwambia bidada, uliniahidi mapenzi kweli uliniteka, kadri siku ulivyozidi bebi ulinitesa, mami mara uko bize mami, mi mshamba wa mapenzi si ndo wakashare nami, kila ninapokuona moyo unazima, nakumbuka tu Kigoma, nakosa raha mwenyewe si unaona, ila Cinderella kapoza moyo kuchoma. So technically mwanetu alikuwa ameshaoa na moyo umeacha kuchoma, ila akikumbuka tukio alilopigwa na bidada toka enzi ya shule ya msingi Kigoma bado linamuuma mpaka leo. Kimsingi huyu hataki kuamini ule msemo wa kuchapiwa siri ya ndani, yeye ameamua kuishi na kinyongo chake mpaka mwisho.
Stori yenyewe ya wimbo ni kisa cha mtu ambaye hajaacha mambo ya shule ya msingi. I don't know kama mimi ex wa shule ya msingi na mconsider kama ni kitu cha msingi ama chochote ambacho tulifanyiana shule ya msingi kina mata sasa hivi kiasi cha kukitumia kama kigezo cha kumwambia mtu nimeshaoa.
Fun fact, wimbo huu wa Ankali Kiba ulikuwa na lyrics tena za Kiswahili. I don't know Kiba alikuwa anahisi hatumsikii, alikuwa mbele ya muda au pia na zenyewe zilikuwa special kwa wana Kigoma. Hatujui. Tupe verse nyingine ya mwana hip hop Bongo ambaye kwa maoni yako binafsi unahisi ama unaamini iliharibu nyimbo au kubebwa na mwimbaji na unahisi hakukuwa na uhitaji wa verse yake kuwepo. Yeah, this is how we talk music. Naitwa Zaidan.